Karibu mpendwa mtazamaji, leo tarehe 28 ya mwezi wa kwanza katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya pili na ya 8 hadi ya 19. Leo katika tafakari hii, huyu mwandishi kwa Waebrania anatufundisha juu ya neno au somo kubwa sana la imani. Anaanza kueleza imani ni nini. Anasema kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nini maana ya kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo? Kwamba katika uweza wake Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia maeneo mawili. Ya kwanza alimpatia akili. Hii akili hii ambayo inaongozwa na milango mitano ya fahamu, ya kuweza kuona na kusikia, kunusa, kuonja na kadhalika. Na baadaye pia akampatia eneo jingine la ndani sana ambalo linaitwa imani au kwenye roho. Anasema kwamba sasa kuna baadhi ya mambo mengine ambayo mwanadamu hawezi kuyaona kupitia milango mitano ya fahamu. Kuna mambo yanayotarajiwa ya baadaye, yaani kuna jicho la kuweza kuyaona yale mambo ya baadaye yanayokuja, ya kuweza kuiona kesho yangu itakavyokuwa, ya kuweza kuiona kesho yako itakavyokuwa, ya kuweza kuona Mungu alivyokuleta hapa duniani amekuleta kwa kusudi gani. Sasa unayaona yale. Sasa hayo mambo huwezi ukayaona kwa macho haya, bali kuna jicho la imani. Imani ndio inayokufanya uweze kuyaona, uweze kuiona kesho yako. Ndio maana nasema kwamba imani nasema ni kuwa na uhakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwamba hayaonekani kwa macho. Mtakatifu Thomas wa Aquinas anasema kwamba yasiyoonekana kwa macho imani huyaona. Ninayaona yale, ninayaona yale, ninayaona kesho yangu, ninaona baada ya maisha hapa nitakwenda wapi. Imani ndio inakupelekea kuweza kuyaona hayo. Sasa mwandishi kwa Waebrania anatupatia mifano ya watu ambao kwa imani waliweza kuyaona na kuyapokea hayo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia. Anaanza kwa habari za Ibrahimu, kwamba Ibrahimu aliitwa katika hali ya uzee atoke katika nchi ya Ur aende mahali ambako Mwenyezi Mungu alikuwa amemwahidia urithi wake. Na amesema kwamba Ibrahimu hakujua alikokuwa anaenda, lakini kwa sababu ya imani alikuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu, amesema kwamba alikubali kwenda, na baadaye pia akaenda kupokea zile ahadi za Mwenyezi Mungu ambazo alikuwa amemwahidia. Kwa muda wa miaka 75 akiwa katika ile nchi yake, Ibrahimu hakupata mtoto. Alikuwa ni tajiri. Mwenyezi Mungu akamwambia toka. Alivyokubali kutoka kwa jicho la imani, alienda kuyapokea hayo. Na huyu mwandishi pia anaendelea, anasema kwamba kuna akina mama pia wengine ambao walikuwa wanapita kwenye changamoto kubwa za utasa, kama Sara ambaye anasema kwamba alipitiliza katika swala zima la uwezo wa mwanamke kuweza kushika mimba, na amesema kwamba kumbe katika sera za mbinguni Mwenyezi Mungu alikuwa amemwahidia kwamba yeye atakuja kumpata mtoto katika akiwa na zaidi ya miaka 75. Ni kweli Mungu hadhihakiwi, ahadi zake ni za kweli. Sara alipomwamini Mwenyezi Mungu alipata mtoto, alipata mtoto. Na amesema kwamba hawa watu kwa mfano kama Ibrahimu, Sara, akina Yakobo, akina Isaka na watu wengine hao wote, amesema kwamba walipoiweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu ndio Imani hiyo imelifanya mpaka kanisa la sasa hivi limesimama. Ndio maana tunamuita Ibrahimu ni baba wa imani. Sasa changamoto katika maisha yetu inakuja namna gani? Kwamba usipokuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu umenileta hapa duniani, hata kama nitapita katika hali za namna gani, wewe Mwenyezi Mungu utabaki kuwa ni baba yangu. Unaweza kageuza imani hiyo ukawa na imani katika vitu na watu. Na sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya watu wameacha kuweza kuwa na imani kwa Mungu aliyewaleta hapa duniani, wamegeuza kuweza kuwa na imani kwa vitu. Tunaamini mno swala zima la vitu. Nikikumbatia mambo mengi, nikiona nimerundikwa na vitu vingi, na nasema mimi ni kweli nimebarikiwa. Lakini kumbe uzima wa mtu haupo katika swala zima la vitu. Na baadaye pia ikitokea changamoto kubwa katika umiliki wa hivyo vitu, bali watu wanaanza kuhangaika kutafuta watumishi wa Mwenyezi Mungu, wengine waganga kwa wenyeji wa kienyeji, ili kuweza kujiokoa. Mwanadamu hawezi kuja kukuokoa, naye mwenyewe pia ana changamoto zake. Ninakusihi katika siku ya leo ya imani ya somo hili ambayo tunalipata, ambayo pia tumepewa watu Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Sara ambao walisimama katika swala zima la imani kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe usimame katika swala zima la imani kwa Mwenyezi Mungu hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Usidhani kama changamoto ambazo unazozipitia mwanadamu ataweza kuja kukuokoa. Hapana. Ibrahimu yeye mwenyewe pia alipita katika kipindi cha utasa, hakupata yale. Na kwa taarifa yako, fuatilia kwa undani sana. Alijenga imani kwa Mwenyezi Mungu tu, hakuijenga imani kwa mwanadamu. Na ndio maana hakuna mwanadamu aliyemwekea mkono Ibrahimu akapokea alivyokuwa ameahidiwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu aliyemwekea mkono. Kwa nini kuhangaika sana na kwenda kwa watu wa kuwekewa mikono? Kwa nini usimwamini Mwenyezi Mungu kwa 100% kama Ibrahimu alivyomwamini Mwenyezi Mungu na akapokea ahadi? Kwa nini usitulie na Mwenyezi Mungu kila siku kuweza kuhangaika hangaika na watu? Somo la kwa Waebrania litutie nguvu, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.